Jambo mtazamaji, karibu kwenye channel ya Mtemi Titus, na leo hii kwenye channel yangu ya Mtemi Titus nimeweza kutembelewa na bingwa ambaye anafanya vizuri kwenye lugha ya Kiswahili. Kumbuka wiki hii ni wiki ambayo tumepewa siku tatu ama siku mbili za kuhakikisha kwamba tunasherekea lugha ashirafu ya Kiswahili. Na kwenye video hii nitajaribu kila niwezalo, kwa sababu najua watu wengi mazoea nikisema yo mambo vipi, lakini leo hii nitajaribu kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba naongea Kiswahili sanifu. Inakuwaje?
Shwari kabisa.
Ehe, wanakuita nani?
Mimi Kaka Mike, lakini jina langu rasmi ni Michael Kamandi, lakini wengi wananifahamu kama Kaka Mike. Ndilo jina wengi wamelizoea.
Aha, bila shaka yote tutakuwa tunakwenda kidogo sio tunakwenda kupiga story. Bila shaka yote tutakuwa tunapiga gumzo na kaka Mike ambaye leo hii tuko naye hapa kwenye channel yetu ya Mtemi Titus. Tunaenda kuongelea swala zima la Kiswahili, ila hakikisha kwamba umesubscribe pale, umeweza kujiunga ili uhakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kupata video pindi tu ninapoipakua kwenye channel yangu. Na kitu kiwa kizuri, hakikisha pia unasambaza kwa wenzio, eh. Leo nitajaribu kadri niwezavyo nisitumie kushare. Kaka Mike ni nani hasa?
Kaka Mike ni mwalimu wa Kiswahili. Kaka Mike ni mwanafalsafa. Kaka Mike ni malenga na mshikadau mmoja wa lebo ya Kusini Production.
Aha, bila shaka yote hapa kwa Kusini Production lazima tutaongelea mambo mawili matatu kuhusiana na Kusini Production. Na umeweza kuzungumzia kuhusu falsafa. Pengine falsafa ni nini kwa yule mtazamaji ambaye hajui kuhusiana na falsafa?
Falsafa kwanza ni neno ambalo pengine limenadhifishwa kutokana na chimbuko lile la neno philosophy, ambapo falsafa ninaweza kusema ni kama kitu kinakupatia mwelekeo na dira ya kufanya maamuzi ama njia ipi sahihi ya kuchukua katika mkondo wa maisha yako. Kwa hivyo hiyo ndo binafsi nahisi ni maana halisi ya falsafa. Naam.
Na pengine unaweza kumpa mtazamaji pale kionjo kimoja cha falsafa ama cha mtazamo, nadharia, vitu kama hivyo.
Mtazamo wa nadharia kwa maana ya falsafa ipo mingi sana, pengine tu kwa yule kumchachusha chachusha ama kumpatia kionjo kidogo, tunaweza tukamwambia bwana, mkumbushe binti yako kwamba kama upendo hautapelekea yeye kuwa mke, basi tendo la ndoa lisimpelekee yeye kuwa mama. Mkumbushe tu.
E bwana, huyo bingwa anafikiria sana. Na kitu kimoja ambacho mtazamaji ukijua kuhusiana na kaka Mike, huyo bingwa licha kwamba ni mwana falsafa, yeye pia ni mwalimu. Sijui atatuambia anafunza somo gani na anafunza shule gani.
Kama nilivyotangulia kusema awali, nafunza somo la Kiswahili na si Kiswahili peke yake, lina masomo mengine, lakini kwa vile mimi ni mzalendo na niliapa kukitendea haki Kiswahili, nafunza Kiswahili darasa la 8 shule ya msingi Kidule kule Wundanyi, eneo bunge la Taita na gatuzi zima la Taita Taveta. Naam, huko ndo nafunza Kiswahili kwa sasa.
Milimani kule.
Milimani kule baridi shadidi bwana.
Na pengine unaweza kutuambia unatoka ama unawakilisha maeneo gani, licha kwamba uko Wundanyi ama gatuzi la Taita Taveta kwa ujumla. Pengine umezaliwa wapi, umesoma wapi na mpaka sasa hivi umefika hapa?
Mimi Kaka Mike alizaliwa eneo bunge la Msambweni, kaunti ya Kwale, akakulia kule maisha nusu Kwale nusu Mombasa, hadi pengine mwaka 2010 baada ya kupata tanzia ama habari za kifo cha Abu, ndo ilitulazimu turudi kule Msambweni tuishi pamoja na mama. Na pengine baada ya kusomea kule nikasomea shule ya upili ya wavulana ya Waboys, shule maarufu sana ya Kwale County bana, shule tajika. Mojawapo shule ambao ukinguruma tu unajulikana huyu bwana ametoka wa. Chuoni nilipaa milimani kule, nikaenda kusomea chuo cha Kamwenja kinachopatikana Nyeri kule, gatuzi la Nyeri, na nikafanya fanya kazi baadhi ya akaunti tu ambazo ni siwezi taja zote, nikazimaliza kwa sasa, lakini kwa sasa pale niko nafunzia ni pale nilipotaja awali ambapo ni Taita Taveta.
Asante wale washikaji wangu wa kutoka pale Wa Boys. Hebu pigeni kelele niwasikie kwa comment hapo.
Watazipiga sana.
Na tukija kwenye swala zima la Kiswahili, ni Pengine ni juhudi gani ambazo umeweka ili kuhakikisha kwamba lugha ashirafu ya Kiswahili inazidi kupata heshima katika maeneo yale ambayo unawakilisha?
Kwanza jambo binafsi mwenyewe nimelichukulia ama uamuzi binafsi niliofanya ni kwamba, maana mimi naamini siku zote badiliko na kijana huanza na mzee. Ni lazima tuhakikishe ili wale watoto ambao tunatarajia siku za usoni wawe ndo walezi, watetezi, wakuzi wa lugha hii tanusi ya Kiswahili wamefanya kweli, lazima tuhakikishe katika umri mchanga tunawafinyanga vile vilivyo. Kwa hivyo jambo mimi ulifanya katika kuhakikisha nafanya hivyo, kwa maana kumfinyanga mtu mzima sasa hivi kumwambia bwana mtu mkubwa kama wewe niwaambie bwana ili neno alitakiwi lisemwe hivyo, huenda tukabishana pa sana pakubwa, na wengine wako na ile dhana ya kuhisi kwamba pengine Kiswahili ni ushamba nini na nini, hawataki kuzungumza Kiswahili sanifu, wanahisi sheng kama hii lugha ambayo imechipuka majuzi, sijui shembeteng, sijui hiyo ya toka Kayole kule wanahisi ndio lugha kwao ndio bora zaidi. Na kilichopo cha kufanya ni kwamba kuhakikisha kutoka hawa watoto wadogo tunawapatia madini. Na madini si kwamba ati ni kwenda kule ziwa Baringo kule, ati twende Turkana kule kuna chimbo mafuta, twende Kwale kule kuna chimbo madini ati tena, ama ati tuwachukulie madini tuwatie ubongoni. La hasha. Akili za watoto zinahitaji vitabu ili zihakikishwe kwamba zimewekwa sawa na kuandaa katika utu uzima wawe ni watu wa kufikiria. Na katika kufanya hivyo ni kutoka na wale watoto wachanga pale katika umri ule ni uwe ni wa madarasa ya chini kabisa, tunawahimiza ama nawahamasisha umuhimu wa kusoma vitabu vya Kiswahili. Hasa watoto wakikua wakiwa na ile dhana ya kuhisi kwa wakiwa tayari ni wasomi, wakiwa watu wazima hawatatusumbua, hawatakuwa wasomi bali si wasomi somi. Kwa hivyo ndio maana mimi huhisi kwamba hawa watoto wadogo naanzia nao kwamba nawapatia makala, wapatie vitabu vya hadithi vile vya viwango vyao, wanaweza wakavidhibiti na wakavimiliki, watafanya vizuri sana. Wakikua wakifika madarasa 7, 8 ama grade ya 6, 7, 5 na 4, kuna vitabu vimetolewa kwa vya mtaala wa CBC huo. Pia una vina hadithi, vitabu vya hadithi vya viwango vyao, wafanye vizuri katika sehemu hiyo. Wakienda darasa la 7 na 8 pia kuna vitabu vyao pia. Alafu jambo la msingi sana ni kuwa kielelezo chema kwao. Isije kawa unawashabidia kila mara zungumza Kiswahili sanifu na wewe mwenyewe ndio hapo unawaita oya wewe dogo, hebu tulia ama nikubazange hapa, itakuwa unakosea pakubwa. Uwe kielelezo chema kama mlezi wao, kwa kisha ukiona nyayo zako wanazilumbata, kwa maana najua huyu bwana ni mmojawapo wa watetezi wa lugha hii ya shirafu ya Kiswahili. Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya mambo ambayo, na ni mengi sana pia. Kuna wale ambao ni watoto ambao wana vipaji mbalimbali, kuna wale wanaweza kwa sanaa ya muziki, wale wanaweza katika sanaa ya ushairi pia, na hakikisha tu wamefinyanga katika ule ubora wao ili baadaye wawe bora katika bora kabisa.
Asante. Tunapozidi kuhakikisha kwamba tunaongea ama tunapiga soga, tunapiga gumzo na Kaka Adili Mike, hakikisha kwamba una subscribe, alafu hakikisha kwamba una kidogo niseme kushare.
Tunasambaza.
Hakikisha unasambaza video hii iwafikie wale ambao ni majemedari katika kuhakikisha kwamba wanalinda lugha ashirafu ya Kiswahili. Na Kaka Mike,
Naam.
jamii ina nadharia kwamba kama wewe huongei Kiingereza ama hupendi kuongea Kiingereza, iwe hupendi ama hujui, basi wewe si msomi. Pengine unalizungumziaje swala hili?
Ni mtazamo asi ambao ni kama vile tuseme tunabebewa akili na wazungu ambao tayari walituondokea. Wajua, mara nyingi huwa natafakari na kuwaza sana. Wakati mwingine unaweza sema haikuwepo haja ya kuwaondoa wazungu na bado tunatumia lugha yao. Kwa maana hiyo simaanishi kwamba Kiingereza si muhimu. Lugha ya Kiingereza ina umuhimu katika mazingira yake, maana imetusaidia kupata kazi. Lakini sasa lazima sisi kama jamii ya Afrika tuondoe dhana ya kuhisi kwamba Kiswahili ukikimanya kwamba wewe ati utakuwa ni una nafasi ya chini sana katika jamii. Hayo ni makosa makubwa sana. Kwanza kuna watu leo hii wanaendesha magari ya kifahari kwa sababu ya Kiswahili. Wapo watu ambao wanapiga pamba safi kwa sababu ya Kiswahili. Wapo watu wanaishi katika makasri. Pengine nitaje tu, kuna bwana anaitwa Double M, Mathias Momanyi. Nilipekua pekua mtandaoni nikaona jumba analoishi yule bwana, na ni mwanahabari pale idhaa ya KBC. Ile kasri alilojenga na ni Kiswahili kimepelekea kujenga lile kasri bwana. Bwana, tuseme tu tusidanganyane na tusiambiane uongo. Kiswahili kina nafasi kubwa katika jamii yetu. Ni wale watu waondoe ile dhana tu, ni ule mtazamo tu kuhisi kwamba ati huyu hujui Kiswahili. Hata Magufuli alisemwa sana katika siku zake za uhai kwamba hotuba zake ni za Kiswahili, kwa hivyo haelewi Kizungu.
Lugha zote mbili zina manufaa katika miktadha tofauti tofauti. Ndio maana kama ni wanafunzi wako pale shuleni, huwa mara nyingi ni kuwahimiza walimu wahakikishe wametenga siku maalum ya kuzungumza Kiswahili na washinikiza wanafunzi wahakikishe kama niyo siku ya Kiswahili wanakizungumza Kiswahili sanifu. Si kwamba ni siku ya Kiswahili lakini wameacha wanatumia lugha yao ya kwanza ama wanazungumza Kiswahili ambacho kimeathiriwa na lugha ambayo sio sanifu. Itakuwa wanafanya makosa makubwa sana. Kwa kufanya hivyo watakuwa wanahakikisha Kiswahili kinapiga hatua na kinaheshimika. Maana kuna mzazi mmoja aliyekuja akaambia mwanafunzi wake ama mtoto wake kwamba yani mwanangu naanguka mpaka Kiswahili. Unaona wazazi wako na ile dhana ya kuhisi kwamba Kiswahili ni lugha rahisi sana. Jambo ambalo sasa hii limebadilika. Kuanzia mwaka 2006 Kiswahili kimebadilika kwa sababu ngeli zimekuja tofauti na vile zilivyokuwa hapo awali. Kwa hivyo kilichopo sasa ni kubadilisha ile dhana na kusoma Kiswahili kama masomo mengine, na Kiswahili kitapata heshima yake katika jamii. Naam.
Asante. Na tukimalizia kaka Adili Mike, pengine unaweza kumpa ushauri gani yule ambaye ameshika doria kuhakikisha kwamba lugha ashirafu ya Kiswahili inaweza kutunzwa na kulindwa?
Ushauri uliopo ni kwamba katika njia yote mtu anayotumia katika kusafiri kwake lazima atakwepana na miba. Kwa maana mtoto ambaye mi huamini, mtoto ambaye hajawahi tembea peku hawezi amini kama duniani kuna miba. Hawezi amini kabisa. Kwa hivyo katika safari ya Kiswahili ni kwamba utakutana na miba. Na miba, misumari na vile vifusi vyote utakutana navyo njiani, si kwamba ni miba kweli, miba hii lazima ufikirie kwa jicho la tatu bwana. Na miba hii kwa maana yake inamaanisha kwamba utakutana na vikwazo, ambavyo vikwazo hivi utakutana na watu ambao ukizungumza Kiswahili sanifu wanahisi huyu bwana anajikweza. Utakutana na watu wengine ambao wao wamezoea sheng, utakutana na lugha za msimbo ambazo zimechipuka ambazo zitakubeba. Lakini lazima usimame jadidi, uhakikishe kwamba unaisimamia haki na kutetea haki Kiswahili. Hata paje lugha gani, paje gani, wewe hakikisha tu kila siku unajifunza msamiati mipya na unajifunza Kiswahili kwa mawanda makubwa sana. Na si kukizungumza tu, hata kwa kukisoma hakikishe pia unaonoa ubongo wako.
Hey, swala zima la falsafa, kuna mahali nilipitia pitia pale YouTube nikaona kazi fulani umeweza kuweka pale. Pengine hizi kazi wewe, ni vitu gani ambavyo vinakusukuma kufanya hizi kazi?
Matukio nayoyaona katika mazingira. Maana mimi ni mtu ambaye nikitembea tu, niseme niingie katika duka la jumla, naweza nikashuhudia jambo ambalo baada ya hapo mimi nikaliangalia katika dira tofauti. Wajua tukiangalia mambo katika ukawaida ndio nafanya tusifikirie. Maana nakumbuka kuna bwana anaitwa Isaac Newton. Yeye huyu bwana alikuwa amekaa chini ya mti alafu tunda la embe likaanguka. Huyu bwana hakukimbia kulichukua lile tunda alile la embe. La hasha, yeye aliangalia ni kitu gani kilichopelekea ile tunda lianguke chini. Kwa nini lilipotongoka pale kwa mti alikupaa juu? Likampelekea yeye kutaka kusakura sana na ajue ni kitu gani kinapelekea vitu vikienda juu vinarudi chini sana. Sasa nikifuata katika fasili hiyo, nami huwa niko na ile hali ya kwamba nikiona kitu kiko katika hali hii, nataka kujua zaidi ni kwa nini iwe hivi si vile. Na kupitia hapo napata kisa ambacho kitanipatia makala ambayo haya makala mwisho yatakuwa na funzo. Si makala tu ambayo unasoma unaburudika, utapata mafunzo na baadaye utahisi umeongoka nafsi yako. Naam. Kwa hivyo pale YouTube kuna video mbili tu ambao ziko na uhondo mwingi sana. Halua, halua, halua.
Pengine sema na mtazamaji akutafute, anaweza kupata vipi pale YouTube?
YouTube ni Kaka Mike kwa mabano Kisima cha Busara. Pale utapata kuna video, kuna kazi mbili nimeachia pale, na hivi karibuni nitaachia kazi nyingine ya tatu. Na Kisima cha Busara jina lenyewe, kwa nini niliamua kulipatia Kisima cha Busara? Kisima sote tunafahamu ni mahali ambapo unaweza kupata maji, na maji yana nafuu sana katika hali ya kuhakikisha tunakata kiu. Kisima hicho niliamua kukiita Kisima cha Busara kwa maana ni mahali ambapo maskani ambayo najua mwenyewe nikitupa fasihi yangu pale watu watajitekea kifu yao. Kifu ni ile kiasi cha mtu ambacho anahisi hiki kitamtosheleza. Kwa hivyo atateka ile kifu yake na baadaye atapata funzo ama atakuwa ametiwa hamasa na kuendelea kuishi. Kwa maana ndugu yangu, mimi nahisi jamii imekumbwa na matatizo mengi sana. Wapo wengi, watu wengi sana wanaumia kule nje na hawana nafasi ya kupaza sauti wakaweza kujieleza au hata kusema. Kwa hivyo ndo binafsi nikahisi itakuwa bora zaidi nikitafuta njia ya kuifikia jamii, na njia rahisi nilihisi sahihi ni kupitia YouTube channel, kwa maana vijana wengi sana wako na mitandao, hata wale ambao kidogo umri umesonga pia wanaweza wakasakura na wakafika kule wakapata madini kwa bure bila shaka.
Shukran, naona mwelekezi wangu Hams Munga ananiambia Mtemi, hebu angalia muda, angalia muda. Asante sana. Na pengine unaweza kuongelea kwa kiduchu tu kuhusu Kusini Productions, pengine ni vitu gani tunafaa kutarajia, kwa sababu umeniambia wewe ni mdau mmojawapo kutoka pale Kusini Production. Ni vitu gani pengine tutarajia kutoka Kusini Production?
Kusini Production kwanza ni label, recording label, na ni label ambayo tuseme ilianzisha na mabwana wawili. Moja ni Maxwell Titus, wengi wanafahamu kama Mtemi Titus, na mwingine ni Kaka Adili Mike. Walianzisha ile lebo wakiwa na kusudi la kutaka kuleta uchachu fulani katika jamii kwa dhana tofauti sana. Na Kusini Production iko na kazi nyingi ambazo zipo katika jiko zinapikwa. Na kazi hii ni kazi moja kwa sasa imeachiliwa kupitia Kusini Production, ambayo ni ile iko pale tayari katika YouTube channel yangu kama nilivyowaelekeza. Na pia kuna EP za Nasaha za Babu ambazo zipo katika hali ya kuandaliwa, na hivi karibuni wawe tu katika, watie subra, watie subra, maana subra siku zote huwavya vilivyoiva. Na wasubirie, kuna kazi nzuri itakuja kupitia EP za Nasaha za Babu, na wakisikia jina lenyewe Nasaha za Babu wanajua kuna kazi nzito sana, kichupa kitaachiliwa pale, na ni madini kweli. Na pia pengine tuseme siku za halafu tunadhamiria si tu kuachilia tuseme video hizi fupi fupi za Nasaha za EP za Nasaha za Babu ama Kisima cha Busara peke yake, la, lakini tuna dhamira ya kwamba siku zijazo tuhakikishe pia hata kama ni filamu zile fupi fupi tumefanya shooting na tukarekodi kupitia ile Kusini Production. Naam. Kwa hivyo kwa vijana, kama uko na kazi yote pengine unahisi unataka tuiachilie kupitia nembo ya Kusini Production, tuma tu ombi lako na tutakusikiliza na tutafanya hivyo. Kwa maana tupo kusaidia vijana wenzetu, tuhakikishe pia kila mtu anatimiza malengo yetu. Kwa maana katika safari ya mafanikio ukitembea peke yako hautaiweza, lakini ukitembea ukiwa umeshikamana na wenzako, hakikisha utafika mbali, na mafanikio siku zote yanafurahia endapo utayafurahia ukiwa na wenzako. Naam.
Shukran sana kaka Adili Mike kwa kuitikia wito.
Shukran zaidi. Niseme asante sana kwako, na pia mwelekezi wetu Bwana Hams Munga nasema ni asante sana. Na watu wanaweza wakanipata katika mitandao ya kijamii kupitia Kaka Adili Mike ukurasa wangu wa Facebook, na Kisima cha Busara pale wa YouTube, Twitter @kakamike5, na nambari yangu ya WhatsApp, lakini upate tu nasaha pekee, falsafa pekee, si masuala mengine. Naweza nikakupa nambari yangu ya simu 0794510889. Kwa hivyo tuseme tu Kaka Mike, na tuamini tutatimiza ndoto zetu. Nikimalizia, pengine niwaachie falsafa moja tu. Naweza nikamwambia yeyote ambaye ananisikiliza na ambaye ni mfuasi wa Kisima cha Busara na Mtemi Titus kwamba katika maisha mkumbushe mwanao kitu kimoja. Tumesaidiwa na watu tulioambiwa ni wabaya na tumeachwa na watu walioambiwa ni wazuri. Kwa hivyo ishi na kila mtu kwa akili.
Mkumbushe mwanao. Kuna ile umeniambia mkumbushe binti yako.
Mkumbushe binti yako kwamba endapo upendo utapelekea yeye kuwa mke, basi tendo la ndoa lisimfanye awe mama.
Imeisha hiyo. Niite Mtemi Titus, nashukuru kwa kutenga muda wako kuhakikisha kwamba unafuatilia video hii. Hakikisha kwamba una subscribe na unasambaza video hii kwa marafiki zako. Kumbuka Mtemi Titus ndio nyumbani siku zote. Keep it locked. Bomba.